Regarding to the controversial Finance Bill 2024 that was passed. The first reading was passed by members of parliament last week, and we're expecting the bill in parliament to continue on Tuesday. Now, one person has been killed and three others injured after a criminal gang invaded Tunen area in Cherangani, Trans Nzoia County, in what is suspected to be a land dispute. A confrontation between police officers and locals ensued at Tunen area, with police using tear gas to disperse protesters who are preventing them from taking the body of the deceased. According to residents, the deceased met his untimely death after the invaders, armed with crude weapons, including pangas and arrows, invaded the area. Residents are now calling on CS for Interior Security, that is Kithure Kindiki, to intervene and ensure their safety.
Wewe watu watoke nje, officers. Toa hiyo watu nje yote.
Wakaingia wakabomoa mlango, wakakatakata mlango, wakatuma simu vile walifungiwa ndani. Wenye walikuwa ndani wakatuma simu kwa neighbors, tumevamiwa. Wale walitoka neighbors na majirani kwenda kusikia ni nini inaendelea, ndio wakavamiwa, wakakatakatwa, wakapigwa, hata wengine wako hospitalini na mtu mmoja kufika sasa hivi ameaga.
Na kwa muda haya yote penye tumezaa watoto mpaka tumezeeka, watoto wamekuwa wakubwa, wameoa, tuko na wajukuu, tunaenda wapi? Watoto wetu wanajua hapa ni nyumbani. Sasa wenye sheria, afadhali mtuone, amani tumekosa. Kindiki, karibu hapa, kuja utuone.
Saa hizi kuna maafisa wanaenda kupatrol hiyo area kujaribu kutafuta kama kuna mtu atapatikana akitembea hapo na mishale, sababu raia wamesema kuna watu walikuwa na mishale na kweli tumepata mishale zingine hapo kwa shamba. Yeyote atapatikana anatembea na mishale huko, itabidi tuende tu tuangalie na tujue ni sababu gani.
Now, the Senate Committee on Devolution and Intergovernmental Relations has urged the Vihiga County government